Mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, hii ni sehemu ya 6 ya mkasa huu uitwao Saa Nane Usiku. Mkasa ambao umesukwa naye George Iron Mosenya na kufikishwa kwenu kutoka hapa Kilinge cha Simulizi Club. Tafadhali wasiliana nasi kwa simu nambari 0743217523. Na hii ni sehemu ya 6. Karibu. Pumzi zinazidi kutokomea na mwili nao unakakamaa. Karata ambayo Esther aliamini kuwa alicheza kiusahihi imegeuka kuwa karata ya baradhuri. Jitu lile ambalo hapo awali halikuwa limembana kiasi cha kumtesa kiasi kile, sasa lilimaanisha kuwa linataka kumvunja vunja Esther vipande vipande, afe kwa uchungu, azikwe akiwa amelainika lainika mwili wake. Kiza ni kinene machoni, sasa kimehamia katika milango yote ya fahamu. Hawezi kuhisi hata ule ubaridi wa jitu lile. Hatimaye na akili nayo inafunga hesabu zake za siku, inaacha kufanya kazi. Esther anazimika. Kengele iliunguruma majira ya saa 5 asubuhi, zikiwa ni dakika chache tu tangu kengele hiyo kuunguruma, ikiwa ni ishara ya wanafunzi kurejea darasani baada ya muda wa mapumziko kumalizika. Sasa wanatakiwa kutoka tena nje, na zamu hii wanatakiwa kuelekea moja kwa moja eneo ambalo hujumuika asubuhi kwa ajili ya kupokea maelekezo kadha wa kadha na kisha kuingia darasani kwa kufuata utaratibu maalum. Kwa wale ambao ndimi zao zilikuwa nyepesi, walipaita asembo au wengine walipaita paredi. Sisi tulokwenda shule kwa ajili ya kukua miili hatukutaka mambo yawe mengi, tulipaita mstarini. Kuna nini? Wanafunzi walijiuliza. Siku zote kengele ya dharura haikuwa ikiwaacha wanafunzi salama. Kengele ile ni aidha ingeambatana na kesi ya mwanafunzi kufumaniwa akiwa ametoroka shuleni, ama la kuna mwanafunzi katika kipimo cha ujauzito amebainika kuwa ameinasa mimba. Hivyo wito huu wa dharura unakuwa maalum kwa ajili ya wanafunzi wote kuelezwa juu ya taarifa hiyo, na kama mwanafunzi anaadhibiwa, wote wataambiwa ili kufikisha lile onyo kwa wengine. Kuna nini leo? Wakajiuliza walipokuwa tayari wamejipanga mstari vyema. Si unaona sasa wamejipanga mstarini, kwa nini pasiitwe mstarini? Wanajifanya kupaita asembo hata. Kwa mbali akaonekana mkuu wa shule ya Songe akiambatana na mwalimu wa zamu, walimu wengine wawili pamoja na mwanaume asiyekuwa mwalimu. Huyu ndiye ambaye alitazamwa na wengi. Waliamini fika kuwa aidha mtu huyu ameletwa kwa ajili ya kumtambua mwanafunzi ambaye alitoroka shuleni na kuingia mjini. Wale ambao walitoroka shuleni katika siku kadhaa nyuma, matumbo yao yakaanza kuwaka moto. Mwalimu wa zamu akazungumza kwa uchache sana na kisha akamkaribisha mkuu wa shule aweze kuzungumza zaidi, kwani wito ule ulifanywa naye yeye mwenyewe. Mwalimu wa zamu, naomba muongozane na walimu wengine kila bweni. Hakikisha hakuna mwanafunzi aliyebaki huko, kila mwanafunzi afike paredi. Sitaki kusikia ugonjwa, sitaki kusikia dharura yoyote ile. Kama ni mtu ni mgonjwa, anatakiwa kupumzika zahanati na sio bwenini. Mkuu wa shule akatoa agizo lile. Walimu takriban wote tu wakazagaa mabwenini, fimbo mikononi mwao, tayari kumcharaza yeyote watakayekutana naye. Naam, wakahakikisha mabweni yapo tupu, yakafungwa kama ilivyokuwa agizo la mkuu wa shule. Baada ya hapo, wakamhakikishia mkuu wa shule kuwa kila kitu kimeenda kama kinavyotakiwa kuwa. Kufikia hapo, akaanza kuzungumza. Kabla haujafanyika msako, mtu yeyote ambaye anajijua anamiliki simu ya mkononi ajitokeze mbele. Mtu ambaye anajua kuwa aidha ameficha simu bwenini ama anayo hapo alipo ama ameiacha darasani, jisalimishe kabla ukaguzi haujafanyika.
Angalizo likatolewa huku likirudiwa rudiwa na mkuu wa shule. Wanafunzi hulka zao siku zote ni ujeuri na ni watu wa kutazama kila linalotamkwa na mwalimu ni kama kitisho tu, kitisho kinachokosa madhara. Hakuna mtu hata mmoja aliyejitokeza mbele. Mimi mwenyewe enzi zangu nilikuwa jeuri vile vile. Sawa, sasa kuna watu wataipoteza shule leo hii hii na sitakuwa na mzaha hata kidogo. Narudia, leo kuna watu watarudi nyumbani. Naweka hili swala kwa lugha nyingine, ni nani ambaye anamiliki simu, hata kama ameipeleka kwa mtu wa mtaani ama huwa anaitunza kwa mlinzi? Kama unamiliki simu na kuomba ujitokeze mbele. Kimya, hakuna anayejitokeza. Mkuu wa shule baada ya kuona hakuna anayejitokeza akachukua nafasi kumkaribisha mwanaume yule aweze kuzungumza. Mkuu wa shule akiwaomba wanafunzi wamsikilize kwa makini sana. Wanafunzi wakatii. Alipofika mbele wakamsalimia kwa pamoja baada ya kuwa wameamriwa na kiranja wa zamu. Kwa majina yangu naitwa Sergeant Dongo Gregory. Ni baba mzazi wa mwanafunzi ambaye mnasoma naye hapa Songe. Ni kwa siku mfululizo binti yangu amekuwa akinipigia simu na kunielekeza mambo mengi ambayo mimi siyaelewi. Lakini kubwa lilofanya ni kuniomba pesa kwa ajili ya gharama za ujenzi wa maktaba na maabara ya shule. Licha ya kwamba jambo hilo lilinishtua, lakini nilimtumia pesa. Mwanangu anaitwa Esther Dongo, na alinieleza kuwa ile simu anayotumia ni ya mwanafunzi mwenzake na ipo bwenini. Juzi nimepigiwa simu na mkuu wa shule, ananieleza kuwa binti yangu alitoroka akiwa hospitali, hajulikani wapi alipokimbilia, na sasa yapata siku 5. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ambaye unamiliki simu, kumbuka kuwa mimi ni mwanajeshi halali na muda wowote nipo kazini. Popote alipo mwanajeshi ni jeshini. Na kuomba sana ujitokeze tuweze kulimaliza hili swala kwa upole, amani na maelewano. Vinginevyo itatumika nguvu yenye madhara. Akamaliza kwa kutisha. Kimya. Wanafunzi ni sugu, hawatishiki na lolote. Wanaendelea kusubiri hadi dakika ya mwisho, huku akiwa na imani kuwa kwa namna yoyote ile kipengele cha kujitetea ndio mwokozi wao. Ni ya heri kujitetea kulikoni kujisalimisha. Zoezi la kuomba likashindikana. Hatua inayofuata ni ya kwenda bweni moja baada ya jingine kwa ajili ya kupekua kila sehemu ili kubaini ni mwanafunzi yupi ambaye anafahamu mahali alipo Esther Dongo, mwanafunzi ambaye alimwazima simu yake ili awasiliane na baba yake mzazi ambaye baadaye alituma fedha kutokana na taarifa ya uongo. Na katika msako huu jeshi la polisi liliwakilishwa na askari wengine wanne na lilihusika kwa sababu tayari taarifa ya kutoweka kwa Esther katika mazingira ya shuleni ilikuwa imetolewa. Bweni moja baada ya jingine, hatimaye wakalifikia bweni ambalo Esther alikuwa akiishi kabla ya kutoweka ghafla akiwa hospitali. Ashura, wewe ndo rafiki yake na Esther na ulikuwa ukilala naye, ina maana hakukueleza mpango wote wa kutoroka? Mwanafunzi wa zamu alimuuliza Ashura wakati ukaguzi unaanza. Hapana madam, hajawahi. Ashura akajibu akiwa mwenye hofu. Ukaguzi ukachukua nafasi. Baada ya kukagua wanafunzi kadhaa, hatimaye wakakifikia kitanda cha Esther Dongo. Utulivu ukiwa wa hali ya juu na umakini wa askari ukionekana katika namna ya kukagua, hawakuacha kuyafunua magodoro na kuzichunguza chandarua kuhakikisha kama kuna simu iliyofichwa. Hola, hakuna simu. Mi nadhani ipo haja ya kukagua pia vitu vyake. Askari mmoja akatoa ushauri. Ha? Kwamba aliacha hiyo simu akiwa ameifungia katika begi lake ama? Baba yake Esther anajibu huku akiwa anaelekea kukata tamaa. Anyway, sawa, kahakikishe. Anajaribu kumtia moyo yule askari ambaye jibu la kwanza lilikuwa limemkatisha tamaa.
Akaongozana na mwalimu wa zamu hadi wakaifikia mizigo ya Esther. Wakaikagua hatua kwa hatua pasi na mafanikio hadi wakalifikia begi la madini ya bati maarufu kama tranka ama jeneza. Kila mwanafunzi alipaswa kuwa na begi la aina hii shuleni, na siku zote mabegi haya hufungwa kwa kufuli. Mimi la kwangu nakumbuka nilikuwa nafunga na mnyororo, ninachokificha humo ndani sasa. Hebu tuachane na ya kwangu, tuendelee na simulizi. Askari huyo mzoefu akainama na kulitazama lile kufuli, kisha akachomoa funguo zake kiunoni na kujaribu funguo kadha wa kadha ili aweze kufungua kufuli lile na kumalizia ukaguzi wake. Kufuli halikuwa na ubishi wowote pale ilipoingiliwa na funguo saizi yake likafunguka. Askari yule kijana akaufunua mfuniko wa begi lile huku akiendelea kushuhudiwa na mwalimu wa zamu ambaye alikuwa makini katika kila hatua. Ule umakini ukatoweka ghafla baada ya begi lile kufunguliwa. Kwanza aligeuka upesi upesi pasi na kuwa na umakini. Kichwa chake kikajibamiza katika nguzo ya kitanda. Ile anajaribu kurekebisha makosa yake, akajikuta anapigwa kikumbo na yule askari ambaye alikuwa anajaribu kukimbia ili kuyaokoa maisha yake. Kile kikumbo kikamwangusha jirani na lile begi ambalo sasa lilikuwa wazi. Jamani, nakufa! Yoe la mwalimu yule wa kiume likasikika akiwa pale chini, na wakati huo akajikokota na kutoka nduki. Viatu vyote vimemtoka mguuni, amesaliwa na soksi tu zilizochanika katika visigino. Askari yeye alipita moja kwa moja kundi lililokuwa linawangoja pale nje. Kofia ilishakikataa kichwa ikaamua kubaki ndani ya lile bweni ili kutazama mwalimu wa zamu yeye atapita eneo lile lile na kwa mwendo gani. Naam, akapita akiwa anapiga mayowe huku akizungumza maneno kadha wa kadha ya kabila la Kijita ambayo aliyaelewa yeye mwenyewe. Kumwona askari anakimbia akiwa hana kofia kichwani, hili liliweza kuvumilika kwa kiasi fulani, japokuwa lilizua taharuki. Lakini kumwona mwalimu wa zamu akiwa amechanganyikiwa na ananena kwa kabila la Kijita, hii ilisababisha kila mmoja aweke miguu yake tayari kwa ajili ya mashindano yasiokuwa rasmi. Mara mwalimu huyu akapaza sauti yake kuu huku akiwa anakimbia, na hapo hapo akalia kilio kikuu, "Linyoka!" Neno lile ni kama lilimaanisha kimbieni. Si mwanafunzi si mwalimu, walibanana na kuhakikisha kuwa wanawahi kujiweka mbali na eneo lile. Wakati wengine wanakimbia, Sergeant Dongo yeye aliruka mita kadhaa nyuma, huku macho yake yakiendelea kubaki mlangoni, akiwa tayari kukabiliana na linyoka kwa mujibu wa mwalimu wa zamu. La, halikutokea. Baada ya dakika 10 za taharuki pasi na kuiona nyoka ambayo mwalimu wa zamu na askari aliyefungua begi la Esther waliokiri kuiona, swala likabaki ni nani aingie bwenini kuweza kuhakikisha juu ya swala lile. Hili halikuhitaji kauli mbiu ya mwalimu. Hakuna aliyekuwa tayari kwenda bwenini kutazama jambo lile. Hata Sergeant Dongo hakukubali kuingia kwenda kukumbana na dhahama ya joka ndani ya bweni lile. Tena haieleweki kama ni joka lile limejibanza mlangoni ama limeingia katika mashuka linasubiri kiumbe wa kwanza kuingia limmeze. Dakika 10 nyingine zinaunda dakika 20, mara mlango unatikiswa. Hapo hata yule mwanajeshi anageuka na kutazama njia ipi ni salama kwa ajili ya kukimbia. Anatambua kuwa njia ni nyeupe sana. Mlango unatikiswa tena, na safari hii ni kwa nguvu kuliko ilivyokuwa awali. Tofauti kati ya mwanajeshi, polisi na raia wa kawaida inapotea. Wote wametawaliwa na hofu. Ashura! Mara inasikika sauti kutoka ndani ya lile bweni. Mwenye mbio zake na azitumie sasa. Haiwezekani bweni linalokosa mtu hata mmoja litokee lolote la kutokea, ikasikika sauti ikimwita Ashura. Hakuna aliyebaki. Mkuu wa shule alianguka na hakuna mwanafunzi ambaye alijishughulisha kumwokota. Kwani nani alimtuma akawe mnene na avae viatu vya mchuchumio, viatu vya konkonko? Mwache anguke, lijoka limkute. Naam, mambo yanazidi kuwa moto katika shule ya sekondari Songe.
Je, ni kipi ambacho kimejificha nyuma ya pazia? Na kwa nini mabalaa haya yanamwelekea Esther na nduguye Ashura? Tafadhali ungana nasi katika sehemu ijayo ya mkasa huu ili uendelee kuyapata majibu na burudani. Kumbuka kuwa kilinge cha Simulizi Club kinapatikana katika mitandao yote ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na chaneli yetu ya YouTube kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Na pia unaweza kutupata moja kwa moja kupitia WhatsApp namba 0743217523. Hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Asante.